Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku ya saa 9 yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kusoma na kusimamia katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 na ule mstari wa 25. Tutasoma 25 na 26. Maandiko yanasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa lililotuma kati yenu. Anasema hivi mstari wa 26, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Maandiko yanaeleza kwa habari ya urejesho wa miaka iliyoliwa na nzige. Hii miaka iliyoliwa na nzige ana maana gani? Anaongelea kwa habari ya urejesho, urejesho wa vitu vilivyopotea ambavyo vimetokana na nini? Na roho ya kucheleweshwa. Kuna mahali ulicheleweshwa kwa miaka nenda rudi. Kuna mahali ambapo adui alikushikilia ukacheleweshwa. Kwa hiyo tunaenda kuomba kinyume na roho ya ucheleweshwaji. Baada ya roho ya ucheleweshwaji kuondoka, ndipo ambapo miaka huwa inarejeshwa iliyoliwa. Ile miaka uliyocheleweshwa, uliyeliwa na tunutu na mademadu na parare na nzige, ambayo Mungu ameachilia ukombozi, amekutoa kwenye roho ya kucheleweshwa, mahali ambapo adui amekushikilia miaka ikaliwa. Unaweza ukakuta mfano mtu akaumwa muda mrefu, akajikuta ule muda ambao alikuwa anaumwa kuna vitu vilikuwa haviendi, kwa hiyo miaka imeliwa, roho ya kucheleweshwa. Lakini unaweza ukakuta kuna mtu mwingine, kuna mahali ameshikiliwa kiufahamu, amecheleweshwa, ameshikiliwa, kuna roho ya ucheleweshwaji. Lakini pia kuna mtu mwingine ambao mambo hayatimii, ana struggle, anahangaika, vitu haviendi, ni kama miaka inapita lakini mambo hayaendi, ni kama mambo yamesimama hivi. Kuna roho ya kucheleweshwa. Watu ambao unataka unawadai hawakulipi, watu wanakuchelewesha. Madeni ambayo ulikuwa unatarajia yangerejeshwa ili ufanye kazi fulani hayaji. Watu ambao ulikuwa unataka wafanye jambo fulani kwa ajili yako hawafanyi. Fedha uliokuwa unaisubiria unatamani, unasema ni mimi kungepatikana tu kiasi fulani cha fedha, kuna jambo fulani nitafanya, lakini hiyo hela haiji. Kuna hali ya kucheleweshwa, kuna namna fulani hivi unacheleweshwa, mambo hayaendi, kuna kucheleweshwa, kuna roho limekushikilia. Unajikuta tu mwezi wa kwanza ulianza na sasa tuko mwezi wa 6. Ukipiga mahesabu ni miezi 6 imepita, hamna jambo lolote lililofanyika. Kila ulichokipanga hakijatimia kwa ajili ya ile roho ya kukuchelewesha inayokushikilia mahali fulani, inakushikilia pale pale. Ukiangalia sio vile ambavyo unataka ufike. Na tuko nusu ya mwaka sasa, huu ni mwezi wa 6, tuko nusu ya mwaka, tunaelekea mwezi wa 7, tunaanza kuutafuna nusu ya pili ya mwaka. Ukiangalia hamna kitu kilichotokea. Kuna mambo uliyaomba kipindi unaingia mwaka, ukasema Mungu naomba mwaka huu jambo 1 2 3 litokee, lakini kila siku unapo struggle, unapohangaika lile jambo litokee, halitokei. Kwa sababu gani? Ipo roho ya kucheleweshwa imekaa pale. Kazi yake ni nini? Ni kukufanya jambo la leo lisifanyike, lifanyike kesho na kesho lisifanyike, liseme kesho na kesho kutwa lisifanyike. Ni roho ya kukushikilia hiyo. Miaka inapita, miaka inaenda. Ukiangalia miaka, una miaka 33, 34, 35 au 25, 26, 27 au 41, 42, 40. Ukiangalia hamna cha maana ambacho kimefanyika. Kuna roho imekushikilia. Sasa endapo kama Bwana ataingilia kati kama alivyoamua kuingilia kati leo, akang'oa roho ya kucheleweshwa, huwa anafanya kitu kimoja, anakurejeshea ile miaka iliyoliwa, ile miaka iliyopotea. Kama ilitakiwa mpaka mwaka huu uwe umeshajenga nyumba, let's say ulivyokuwa miaka 25 ilibidi umejenga nyumba, miaka 27 uwe umenunua gari yako, miaka 29 uwe umeoa, halafu miaka 31 uwe na watoto wawili, lakini mpaka leo una 35 hamna kilichotokea, vyote havijatokea. Maana ya kurejesha miaka iliyoliwa, anavileta vyote ndani ya mwaka mmoja. Ndani ya mwaka huo huo utajenga, ndani ya mwaka huo huo utaolewa, na muda huo utapata ujauzito, na mwisho wa mwaka huo utakapofika miezi 9 umeshapata watoto.
Tayari unaanza kutembea kwenye urejesho wa miaka iliyoliwa. Vinakusanywa vyote ambavyo huko nyuma vilikuwa vijatimia, vyote vinaletwa sehemu moja. Kama ulikuwa kuna vitu unavisubiria kwa muda mrefu, unavisubiria vitatu, vinne, vitano, vilibidi vitokee ndani ya miaka ya nyuma na bado havijatokea. Upako wa usiku wa leo wa saa 9 unaenda kung'oa yale mapepo yanayochelewesha, lakini pia Bwana anaenda kurejesha miaka iliyoliwa kwa kuvileta vyote vikusanyike na vikae kwa wakati mmoja. Kwa umri huu ulio nao, vyote ulivyovipoteza nyuma vinakuja kwa upako wa Roho Mtakatifu ambao Bwana amewachilia usiku wa leo. Kuna mapepo yanayoshikilia hata ushindwe mahali pa kwenda, umove, unashindwa kumove. Kuna vitu vimeshikiliwa, uchumi umeshikiliwa mpaka sasa, hali yako ya uchumi bado ni ya kusuasua, kwa sababu kuna roho ya ucheleweshwaji imekaa, imekushikilia, unashindwa kumove na kwenda mbele. Mpaka leo upo kwenye ndoa, hujapata mtoto, upo lakini unajikuta tu mtu mwingine miaka inaenda hajaolewa. Ni roho ya kucheleweshwa ambayo imeshikiliwa, imemshikilia mtu mpaka leo. Anaomba kazi, anatafuta kazi, hapati. Ni roho ya kucheleweshwa imemshikilia mtu. Biashara iko mtaji ule ule, mara inakufa, anatengeneza hiki kinakufa. Ni roho ya kucheleweshwa. Anajikuta anafanya kazi, yamkini ameajiriwa, hamna mshahara unaopanda, hakuna chochote, uko pale pale miaka yote, kiti kile kile, cheo kile kile, mahali pale pale. Ni roho ya kucheleweshwa imekushikilia hapo. Nataka upako ukung'oe mahali hapo. Upako huu wa usiku wa saa 9, maombi haya, yale mapepo yaliyokushikilia yanang'oka, na mahali hapo unang'oka. Nasema hivi, mahali ulipo unang'oka. Kama uko uswahilini unang'olewa hapo. Kama uko kwenye maisha fulani unachomolewa, unapelekwa mahali pengine. Miaka yako inarejeshwa, roho iliyokushikilia inaachiliwa kwa jina la Yesu. Kuna mahali adui amekushikilia, anaachia kwa jina la Yesu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya usiku wa saa 9. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya upako ambao umeuachilia. Asante kwa ajili ya maombi haya ambao Roho Bwana umeamua kuyafanya wewe kupitia mimi, kwa maana mimi sijui kuomba jinsi ipasavyo, bali wewe Mungu Roho Bwana huomba kwa kububujika kusikoweza kutamkwa kwangu mimi na kwa watoto wako usiku wa saa 9. Roho Mtakatifu, wewe uichunguzae mioyo, waijua nia, lakini wewe ndio unayejua maisha ya watoto wako. Roho Mtakatifu, najua mahali waliposhikiliwa, mahali walipocheleweshwa. Watoto wako kuna mahali wanajua wameshikiliwa, lakini kuna mahali hawajui. Wanaona maisha tu, lakini hawajui kuna kona wameshikiliwa ambapo bado hawajafika wanapotaka kwenda, lakini hawajui. Kuna wengine wamepigwa upofu na adui, wameridhika mahali walipo, wameridhika kwenye nyumba wanaokaa, wameridhika kwenye mshahara wanaopata, wanaridhika kwenye faida wanaoipata kwenye biashara. Hawajui ya kwamba kuna mahali wameshikiliwa, ilibidi wawepo mahali hapo. Roho Mtakatifu, wapo wanaojua kwamba kuna maeneo wameshikiliwa, wapo ambao hawajui kwamba kuna maeneo wameshikiliwa, lakini Mungu aliye hai, upako ulioachilia usiku wa saa 9 wa kumng'oa mtu mahali aliposhikiliwa na roho ya kucheleweshwa, na zaidi ya yote umesema unaenda kurejesha miaka iliyoliwa, muda uliopotea, miaka iliyoliwa, muda uliopotea, mali zilizopotea, ufahamu uliopotea, mambo yaliyopotea, fedha iliyopotea, na madumadu na nzige na parare. Mungu unaenda kuirejesha usiku wa leo katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya ndugu huyu kwa jina la Yesu, naenda kinyume na roho zote za kucheleweshwa mahali ambapo ameshikiliwa. Roho Bwana ukamuondoe mahali aliposhikiliwa, kwenye ufahamu wake, mahali aliposhikiliwa. Roho Bwana, roho ya kucheleweshwa ikapata kuondoka ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Mambo ambayo ameapply, kazi aliyoiapply, biashara anayotaka kufanya, kila siku anaahirisha kwa ajili ya roho ya ucheleweshwaji. Mambo yote yanayoahirishwa kwa ajili ya ucheleweshwaji, ninaenda kinyume na yale mapepo katika ulimwengu wa roho yanayoahirisha vitu ndani ya maisha haya. Roho ya kucheleweshwa kwa jina la Yesu. Biashara isiyoenda ni mapepo ya ucheleweshwaji yameshikilia biashara yako, yameshikilia maisha yako. Roho ya kucheleweshwa mahali ilipokushikilia, ninaamuru kuachie sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho ya ucheleweshwaji kwenye biashara yako, roho ya ucheleweshwaji kwenye amani yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, roho ya kucheleweshwa Kwa jina la Yesu, kwenye familia yenu kuna roho ya ucheleweshwaji, ninaamuru sasa kama nabii wa Bwana ikuachie hiyo roho katika jina la Yesu. Ninaing'oa hiyo roho ya kukuchelewesha mahali ilipokushikilia, ninaamuru ikuachie katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, kwa upako ulioachilia na mafuta ulioachilia usiku wa saa 9 kumng'oa mtu kwenye roho ya kucheleweshwa, ikadhihirike sasa ndani ya maisha ya ndugu anayenisikia. Yale mapepo yaliyomshikilia ya kumchelewesha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amekuwa na hofu, anawaza jambo moja, anawaza jambo moja, hawazi maendeleo, yeye anawaza kufa tu, anaona kama anakufa. Ni roho ya kucheleweshwa. Kwa jina la Yesu ninaing'oa enyi mapepo, ewe Lucifer na malaika zako na uchawi wako uliowachilia ndani ya maisha haya kuleta mapepo ya kuchelewesha, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya, achia maisha haya, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Ninaamuru vilivyolishwa vitoke kwa jina la Yesu. Ulivyolishwa vya kukuchelewesha, mapepo yaliyolisha uharibifu ndani ya maisha yako, uchawi uliolishwa ndani ya tumbo lako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ulivyolishwa vinavyokuchelewesha, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Chomoka enyi mapepo mliolisha uharibifu ndani ya maisha haya, mmemlisha uharibifu ndani ya maisha haya, chomoka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Mahali ambapo ameshikiliwa ndugu huyu katika ufahamu, kwa jina la Yesu ninaamuru ufahamu funguka kwa jina la Yesu, funguka ewe ufahamu ulioshikiliwa, umeshindwa kuwaza mambo yote ya maendeleo, umeshikiliwa mahali, ewe ufahamu naamuru leo funguka kwa jina la Yesu. Roho ya kuchelewesha iliyokaa kwenye ufahamu ninaamuru ikuachie sasa, ninaamuru ikuachie sasa kwa jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa iliyokaa kwenye magonjwa, umekuwa kuumwaumwa, unacheleweshwa kwenye mambo ambayo Mungu amekukusudia, ninaamuru kuanzia leo ufahamu wako ukombolewe na magonjwa yaondoke ndani yako, yanayochelewesha, magonjwa yanayochelewesha ndani ya maisha yako, ninaamuru yang'oke leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ile ndoa ambayo imechelewa, kuna mtu mmoja yuko na mme wake wamekaa miaka nenda rudi, lakini hata hiyo ndoa hawajabariki. Kila siku wanapotaka wabariki ndoa, kina kitu kinajitokeza. Roho ya kuchelewesha kwenye mahusiano, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaamuru sasa hiyo roho ya ucheleweshwaji kwenye ndoa kwa jina la Yesu ing'oke. Wale watu ambao bado hawajaoa ama kuolewa, ama watu wanaoishi pamoja kwa uharibifu, lakini bado wanashindwa kutengeneza, kwa kubariki hiyo ndoa kwa jina la Yesu, kilichoshikilia hiyo ndoa, kilichoshikilia hayo maisha, ninaamuru king'oke kwa jina la Yesu. Na ninaamuru sasa upako wa urejesho wa vitu vilivyoliwa na madumadu na parare na nzige miaka iliyopotea, ninaamuru irejeshwe kwa jina la Yesu. Miaka iliyopotea kwenye mafanikio yako umeliwa, kuna madumadu, kuna parare, kuna nzige wamekula uchumi wako, miaka yako haiendani na mafanikio yako, ninaamuru leo kwa upako wa urejesho kwa jina la Yesu, unaenda kung'olewa kwenye roho ya kucheleweshwa. Mahali umeshikiliwa, uchumi wako hauendani na miaka yako, ninaamuru leo kwa jina la Yesu, Bwana akarejeshe miaka iliyoliwa ndani yako, iliyoliwa ndani yako, uchumi uliopotea kwa jina la Yesu ninaamuru kurejeshewa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba watoto wako kawaonjeshe wema wako. Umesema onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema. Mungu aliye hai, ninaomba kawaonjeshe watoto wako wema wako, mahali ambapo wataamka asubuhi ya leo watakutana na jambo jipya ambalo ndani ya mioyo yao itakuwa ni udhihirisho kwamba Bwana umerejesha miaka yao iliyoliwa. Roho Bwana, kuna ugomvi umeuweka ndani ya maisha ya watoto wako ambao unazuia mafanikio kusonga mbele, ni miaka inaliwa. Kwa jina la Yesu ninaondoa ugomvi katikati ya hiyo ndoa, ambapo kila siku wanagombana tu, wanagombana tu, hamna siku wamekaa na kujadili mambo ya msingi. Miaka inaenda inarudi. Roho Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu usiku wa leo, roho ya urejesho wa miaka iliyoliwa, ng'oa kila roho za ucheleweshwaji ndani ya ndoa hii kwa jina la Yesu. Yale magomvi kuanzia leo hayatapata nafasi Tena. Ninang'oa ugomvi katikati ya ndoa hii, ninang'oa ugomvi katikati ya mahusiano haya, miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu na parare kupitia ugomvi, ugomvi, ugomvi. Kila siku ni masuluhisho, kila siku ni mawazo ya ndoa. Mume amefanya hiki, mke amefanya hiki, hakuna jambo jipya linalojadiliwa la maendeleo. Adui ameweka roho ya kucheleweshwa, badala ya kufanya mambo ya maendeleo umekuwa ni ugomvi kila siku, yamekuwa ni mashtaka na manunguniko kila siku. Roho Mtakatifu, ninaomba uponyaji wa ndoa hii na mahusiano haya. Roho Bwana, ukang'oe roho ya kucheleweshwa kwa jina la Yesu, ukarejeshe miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu na parale na nzige ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, ni kiu yangu na ni maombi yangu usiku wa leo Baba, ukaiunganishe ndoa hii, ikaondoke na magomvi, ikaondoke na misukosuko. Roho Bwana ukairejeshe, ikakae na kujadili mambo ya msingi kama familia na kumove katika jina la Yesu na kusonga mbele kwenye maendeleo. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, yupo mtu hapa ambaye anajenga hamalizi kila siku. Kwa jina la Yesu, ile roho ya kuchelewesha miaka nenda rudi haujajenga, ninaamuru leo kwa jina la Yesu, ile nyumba uliyoianza ikaishi kwa jina la Yesu. Kile kiwanja ambacho hujaanza kujenga ukaanze kujenga kwa jina la Yesu. Wewe ambaye hujanunua kiwanja ukanunua kiwanja na kuanza kujenga kwa jina la Yesu. Wewe ambaye huna fedha za kununua kiwanja, Bwana akarejeshe miaka iliyoliwa na ukapate neema ya kupata fedha na kununua kiwanja chako na kujenga na kuishi katika nyumba yako. Ninakung'oa kwenye nyumba ya kupanga kwa jina la Yesu. Ninakung'oa kwenye nyumba ya kupanga kwa jina la Yesu. Roho ya ucheleweshaji iliyokukalisha kwenye nyumba ya kupanga, ninaing'oa hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hautafikiri tena nyumba nzuri ya kupanga, utafikiri nyumba nzuri ya kujenga kwa jina la Yesu. Roho ya ucheleweshaji iliyokamata ufahamu wako, hata hujawaza kujenga, unasema mwakani, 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 miaka inaenda, miaka inaenda. Roho iliyokushikilia ninaing'oa usiku huu katika jina la Yesu. Ninaing'oa hiyo roho iliyokufanya usijenge, ninang'oa hiyo roho inayozuia mafanikio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa neema na rehema, kwa maana unaenda kuirejesha miaka iliyoliwa, miaka iliyotafunwa na adui, miaka iliyoshikiliwa na adui, miaka ambayo imemrudisha huyu mtu nyuma. Hata amekaa kwenye nyumba ya kupanga tu, muda wote amekaa kwenye nyumba ya kupanga, kila akitaka kujenga kuna jambo linatokea. Lakini yupo mtu ambaye hana hata mawazo ya kujenga. Roho Mtakatifu, amsha akili yake. Mungu aliye hai, yupo ambaye anataka kujenga, uzito unakuja, ugumu unakuja, mawazo ya kushindwa yanakuja, ya kusema siwezi yanakuja. Kwa jina la Yesu, hayo mapepo yaliyomshikilia, roho ya kumchelewesha kupitia mawazo ya kwamba siwezi, siwezi, nitaanza mwakani, mwaka kesho, kwa jina la Yesu ninaing'oa hiyo roho, ninaing'oa yale mapepo yaliyomshikilia ndugu huyu, ninayang'oa kwa jina la Yesu. Ninaamuru kajenge kama nabii wa Bwana, ninakutamkia mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Ni mwaka wa urejesho wa nguvu ambazo adui ameziiba, vinarejeshwa. Upako ulioibiwa unarejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Neema iliyoibiwa inarejeshwa katika jina la Yesu. Spidi iliyoibiwa inarejeshwa. Unaenda kujenga na unaenda kuishi katika nyumba yako, unaenda kujenga na watoto wako utaishi nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kilichokuzuia kujenga ninaking'oa la sasa kwa neno la kinabii, ninaking'oa leo hivi ninavyoongea. Kuna jambo jipya utaona linaondoka kwenye maisha ya, kuna jambo la uharibifu linaondoka kwenye ufahamu wako. Utaona wazo jipya, utaona wazo jipya, utaona shauku mpya ndani yako. Ile shauku mpya ya kujenga imekuja na upako wa kuwezeshwa na milango iliyo wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante, maana ndugu huyu anaenda kujenga. Kuna mtu mmoja hapa ananisikia, anataka kuanza biashara, kila siku anasema kesho, kesho, kesho.
Kesho ni roho ya kucheleweshwa imekushikilia, unasema kesho. Kuna watu wa kesho, una roho ya kuahirisha mambo yako, wewe ni kuahirisha tu, una roho ya kuahirisha, ni roho ya kucheleweshwa. Kwa jina la Yesu ninaing'oa roho ya kuahirisha. Kwa jina la Yesu ninang'oa hayo mapepo yanayosema kesho, kesho, kesho juu ya mambo ya msingi na maendeleo ndani ya maisha yako. Ninang'oa hiyo roho ya kucheleweshwa ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na kesho tena, yote yatatimia leo. Miaka iliyoliwa, ambayo miaka mingi umekuwa ni mtu wa kesho kesho, hiyo miaka inarejeshwa kwa jina la Yesu. Hiyo miaka inarejeshwa, maisha yako yanarejeshwa kwa jina la Yesu. Upako mpya umeingia ndani ya maisha yako. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vimelala vinaamka kwa jina la Yesu. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekosa mwelekeo vinaanza kupata mwelekeo mpya. Bwana ameachilia mafuta usiku huu, upako wa kurejeshewa, upako wa kung'oa roho ya vikwazo, roho ya ucheleweshwaji. Roho Mtakatifu, asante. Ninaomba kwa ajili ya watu ambao wanatakiwa kuhusika na maisha haya kwa jina la Yesu. Wale watu ambao walikuwa wanachelewesha, kuna faili limekaa tu kwenye meza, hilo faili linasubiria mtu mmoja alisaini lisonge mbele. Roho ya ucheleweshwaji imemfuata hadi mtu aliyeshikilia faili lako. Kwa jina la Yesu ninaamuru leo roho ya ucheleweshaji iondoke, hata kwa watu ambao wameshikilia utajiri wako, wale ambao kila akitaka kutumia fedha anasema atatuma kesho, atatuma kesho, kwa ajili ya lile pepo lilokushikilia wewe. Kwa jina la Yesu ninang'oa hiyo roho, na kuanzia sasa utaona wale watu uliokuwa unawasubiria, uliokuwa unawasubiria wafanye kitu, wataenda kufanya kwa wakati ulioamriwa. Kwa jina la Yesu, yale mapepo ya kucheleweshwa yamekwisha kung'oka usiku wa leo, na uko salama kwa jina la Yesu. Vilivyokushikilia vimekuchelewesha. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya uhuru wa ndani ulioachilia ndani ya maisha haya. Asante kwa ajili ya uponyaji wa kweli ulioachilia ndani ya maisha haya. Roho Mtakatifu, asante kwa neema leo ulioachilia. Mungu aliye hai, asante kwa urejesho wa miaka iliyoliwa kwa ndugu huyu kwa jina la Yesu. Amekuwa kurudia rudia tu mitihani, ni mwanafunzi kila siku ana risiti tu, ana risiti tu kila siku, ana supplementary kila siku, yupo anarejesha nyuma, kila siku anarejeshwa nyuma. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana amekuona leo na miaka yako iliyoliwa na madumadu na parale na nzige imerejeshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen. Mtu mmoja atatamani kuishika sadaka yake ya kurejeshewa miaka iliyoliwa. Na kuambia hivi, hiyo sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho, kurejesha miaka iliyoliwa. Kama unajua kuna namna ambapo miaka yako imeliwa, kuna namna umeguswa na maombi haya, usikae kimya. Ishike sadaka yako iliyo njema, itoe kwa ajili ya miaka iliyoliwa na kwa ajili ya mwanzo mpya, kwa ajili ya urejesho mpya, kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako, kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja, kwa ajili ya uanzishaji wa biashara, kwa ajili ya mwendelezo kwenye kazi yako na biashara yako. Unaichukua sadaka yako, unaitoa. Sadaka ina tabia ya kupiga kelele kwenye kiti cha enzi na kudai yale uliyokusudia yatimie katika jina la Yesu. Shika sadaka yako, halafu utatoa kwenye namba zifuatazo: 0686953030 au 0625953030 au 0744982517 ama 0713842123. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.